Wafanyakazi watano wa Azam Media Limited wamefariki dunia baada ya basi walilokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso na lori eneo la Kizonzo katikati ya Igunga mkoa wa Tabora na Shelui mkoa wa Singida. Tupate taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Sweetbert Njiwike amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 2:30 asubuhi ambapo basi hilo lilikuwa linaelekea Mwanza na lori la mizigo lilikuwa linakwenda jijini Dar es Salaam.
Ni kweli tukio hili limetokea majira ya saa 2:30 asubuhi. Gari aina Costa ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza ilipofika kijiji cha Shelui, eneo linaitwa Kizonzo, gari hiyo iligongana na lori lilikuwa linatoka Igunga kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo katika ajali hiyo wale abiria waliokuwa kwenye Costa iliyokuwa inatoka Dar es Salaam waliofariki wa saba, watano kati yao ni hao watumishi wa Azam TV pamoja na dereva na msaidizi wake kama ambavyo ulivyoniambia. Lakini pia kuna majeruhi watatu ambao ni watumishi wa Azam ambao wamepata majeraha walipelekwa hospitali ya Igunga kwa ajili ya matibabu. Chanzo cha ajali tumefika eneo la tukio, tutakichunguza, tutakitoa taarifa sahihi, lakini ni kweli hiyo ajali, chanzo cha ajali bado tunachunguza.
Wafanyakazi wa Azam TV waliofariki dunia katika ajali hiyo ni pamoja na Saidi Haji, mpiga picha, Charles Wandwi, mpiga picha, Salim Hando, mchanganya picha, Florence Ndibalema, fundi wa sauti, na Silvanus Kasongo, fundi wa mitambo. Mganga mfawizi wa hospitali ya Igunga Merichadi Magongo ametaja majeruhi kuwa ni pamoja na Mohamed Mwinshehe, Mohamed Mainde na Atus Masawe. Akizungumzia ajali hiyo, mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando, pamoja na mipango ya mazishi, alikuwa na haya ya kusema.
Sasa baada ya maiti kufika, tunajaribu kupanga utaratibu kwa sababu kama unavyojua kuna mchanganyiko wa watu wa aina wa dini mbalimbali, na kuna dini, kuna wengine Waislamu ambao kwa kawaida kama tunavyojua lazima wazikwe upesi iwezekanavyo. Kwa hiyo matarajio yetu na mpango wetu ni kwamba mara tu atakapofika hapa, iwe ni leo au ni kesho, lakini kesho sasa hasa tutakuwa tumetoa taarifa, lakini tunapanga kuwaleta hapa ofisini ili wafanyikazi waweze kuwaaga wenzao, na baada ya hapo tuweze kuwakabidhi kwa familia zinazohusika, na wao tukishirikiana nao tuweze kufanya mpango wao sasa kwenda kuwazika.
Baadhi ya wafanyakazi wa Azam Media wameelezea masikitiko yao ya kupoteza wapendwa wao mara baada ya kutokea kwa ajali hiyo.
Kila mtu ameumia kwa sababu ni watu ambao bado umri wao ni mdogo, ni age za kwetu ambazo tumekuwa tukifanya kazi. Wengine mimi nimeanza nao tangu siku ya kwanza tunaanza Azam Media. Kwa hiyo imekuwa ni pigo, na huwezi ukasema kwamba kwa maneno machache ikawa ni rahisi sana kuelezea.
Kupoteza watu wengi kwa wakati mmoja kidogo, kama binadamu lazima ushtuke. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kwetu na ni msiba mkubwa pia kwa waandishi wote wa habari, kwa sababu wale ni wanahabari na kazi zetu za habari, kesho uko hapa, leo uko hapa. Kwa pamoja ni msiba mkubwa kwa tasnia nzima ya habari.
Mungu azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi. Amina.